Karibu mtazamaji wa Zanzibar Cable Television kupitia kipindi cha Afya Kwanza. Kama ilivyo ada, tunakukutanisha na wataalamu kutoka kwenye nyanja ya afya. Tunayazungumza mengi kuhusiana na afya yako na unapata nafasi pia ya kufahamu kile ambacho pengine ulikuwa ukifahamu kuhusiana na swala zima la afya. Wiki hii kupitia Afya Kwanza tuko na Dr. Suluma Idi Aslan pamoja na Dr. Zainab Mwita Mgeni. Hawa ni madaktari kutokea kitengo cha afya ya akili hospitali ya Kidongo Chekundu pale, na tumekuja kuzungumza kuhusiana na ugonjwa wa autism ambao kwa Kiswahili fasaha wao wameniambia unaitwa ugonjwa wa usonji. Pengine ni kwa mara ya kwanza unasikia ugonjwa huu na haujui unakuwaje, na wao tuko nao hapa watakufahamisha vile ambavyo ugonjwa huu, dalili zake, matibabu na mambo mengine mengi. Mimi naitwa Chiwile JR. Nyuma ya kamera kule yuko Juma Kado, Abdul Hator pamoja na director wa kipindi hiki Dr. Naufal. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Wenyewe wanasema leo si mchezo. Tunazungumzia ugonjwa wa usonji, lakini pengine magonjwa ya akili haya yamegawanyika sana, na hii ni moja kati ya ugonjwa huo. Tukisema usonji, ugonjwa wa usonji ni nini? Dr. Zainab, tuanzie kwako.
Kwanza tunashukuru sana kupata fursa hii kuongelea kuhusiana na magonjwa ya akili. Tumegundua kwamba magonjwa ya akili yani bado hayajajulikana katika jamii.
Ndio.
Kwa maana hiyo tunajua kwamba tukiongelea kuhusiana na swala hili leo litasaidia kuamsha kidogo, angalau watu watapata uelewa wa matatizo.
Ndio.
Kwa hiyo usonji ni ugonjwa ambao unaathiri mfumo wa neva, ukuaji wa mfumo wa neva au mishipa ya fahamu, ambapo huonekana mapema sana utotoni. Mara nyingi dalili zake zinaanza kujitokeza wakati mtoto ana miaka 2, ndio huwa zinagundulikana. Na mzazi anaweza kumgundua mtoto wake kutokana na mapungufu anayoyaona katika mahusiano ya mtoto pamoja na watu wengine. Vile vile pia mapungufu ya utumiaji wa lugha, ikiwemo lugha hii tunaongelea maneno pamoja na lugha za ishara. Na hili tatizo duniani kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, takwimu zinaonyesha kwamba linaathiri kila mtoto mmoja katika watoto 160, ambapo watoto wa kiume wanaathirika mara 5 zaidi ya watoto wa kike.
Ndio.
Kwa hiyo hili tatizo lipo.
Ndio. Labda kabla tujaenda kwenye dalili, pengine hapo kwenye watoto wa kiume, yani ni kwa nini yani hiyo watoto wa kiume ni wengi? Kwa sababu niliweka na mzee wangu siku moja akaniambia, bwana, watoto wa kike wakizaliwa kikawaida wanakuwa wana akili sana kuliko wanaume. Sasa na ukiniambia tatizo hili pia linatupata wanaume, hii yani imekaaje? Kwa nini wanaume ni wengi kuliko wanawake?
Nadhani itapendeza kama hapo mbele tutaongelea kidogo kuhusiana na vyanzo vyake na maradhi yanaambatana na maradhi gani mengine, lakini hakuna sababu maalum ya kusema labda mwanamume ana kitu hichi
Ndio imetutokea tu hiyo bahati mbaya, yani kwamba ni sisi.
mpaka sasa hivi. Yani zipo sababu ndogo ndogo ambazo unaweza ukizijumuisha ukahisi okay, ndio maana watoto wa kiume wanapata zaidi, lakini hakuna sababu moja kwa moja tukasema labda mwanamume ana kiungo fulani ambacho mwanamke hana, kwa hiyo hichi ndio kinamsababishia yeye apate zaidi. Ila kwa sasa hivi takwimu ndio zinatuonyesha kwamba watoto wa kiume wao wanaathirika zaidi.
Aha. Aha. Labda tuje kwako Dr. Suluma. Dalili zipi ambazo mimi mzazi naweza nikaziona kwa mwanangu na nikajua mwanangu ana hili tatizo?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza kuna dalili kuu tatu za usonji kama alivyoelezea kwa ufupi tu Dr. Zainab. Ya kwanza, mgonjwa wa usonji huwa anakosa zile mbinu za uhusiano. Kwa hiyo mara nyingi huwa anapenda kujitenga na watu, anakaa peke yake. Alafu pia hata unapomwita anakuwa hakusikilizi, yani hakuitikii. Na pia anakosa ile ukaribu na familia yake, yani anakuwa hapendi ile kushikwa mkono au kukumbatiwa. Alafu dalili ya pili tumesema kwenye swala la lugha, wagonjwa hawa mara nyingi wanakuwa wanachelewa kuzungumza. Anaweza akafika miaka 2 mtoto bado hajaweza kusema hata mama au baba.
Aha.
Lakini pia wanakuwa hawafahamu lugha za ishara wala hawatumii lugha za ishara. Kwa hiyo mtoto mwenye usonji anakuwa anashindwa ile kukuonyeshea shida zake kwa kutumia kidole, anashindwa kuonyesha kwamba anataka kitu fulani. Kwa hiyo akiwa na shida anamchukua mzazi wake anampeleka mpaka jikoni mfano, anamuonyesha Mfano sehemu iliyowekwa chakula, au anachukua chupa ya maji anampelekea mama yake amfungulie, lakini hawezi kuonyesha kwa ishara. Lakini pia hawezi kutumia lugha za ishara nyingine kama kupunga mkono akiwa anaaga. Alafu pia wanakuwa na tatizo, wanakuwa na tabia fulani za kujirudia rudia. Unaweza ukamwona mtoto anajigonga gonga kila kati, alafu anapanga vitu, anapenda kupanga panga vitu. Mtoto mwenye usonji unaweza ukamwona kachukua vijiti vingi anavipanga, au makopo anayapanga, anaweza akapanga hivi chini au akapanga juu, akachukua mito mfano mingi akaipanga ukumbini. Alafu pia wanakuwa wanapendelea kucheza peke yao na kutumia kitu kimoja tu katika kucheza. Na vitu ambavyo wanapendelea kuchezea watoto hawa ni kama mpira kwanza, alafu na maringi, maringi ya gari au maringi ya baskeli. Kwa hiyo anaweza akachagua gari moja tu akawa yeye ndo anaipenda, na akiwa anachezea utamuona kwamba ile gari anaigeuza anachezesha lile ringi, au baskeli anaigeuza anachezea tu sehemu ya ringi. Alafu pia ukijaribu kuzungumza naye mtoto huyu anakuwa hakutizami machoni. Alafu anakuwa hakutizami machoni. Alafu pia anakuwa hapendi sehemu ambazo zina zogo kama watoto wengine. Kwa hiyo mfano unamtoa unampeleka Kariakoo, mtoto huyu anakuwa kama yuko tafrani, anaanza kupiga kelele, anajipiga, hapendi pia sehemu ambazo zina mwanga mkali.
Ndio. Aha. Tuko na video hapa ambayo inaonyesha baadhi ya dalili za mtoto huyo. Anaweza akatuwekea hapo tukapata nafasi ya kutazama kidogo huku tunaziongelea pia pengine dalili zile ambazo daktari anazitaja na hizi ambazo tunaziona ni zenyewe. Huyu ni mtoto ambaye tayari ana hilo tatizo. Kwa hiyo moja kati ya dalili hiyo mikono ambavyo anafanya.
Anakuwa anairudia rudia kila muda, hata kama ameshughulika na kitu chengine, lakini bado anaendelea kutumia kufanya hizo harakati.
Sasa na hii ni kwa nini? Hii kufanya fanya mkono hivi, hii ni kwa ajili ya nini sasa?
Ni kwa ajili ya yeye mwenyewe kama tuseme kujiburudisha au kujifanya ajisikie vizuri. Na kawaida tabia hii ya kufanya hivi mikono inawatokea hata watoto wa kawaida lakini ambao hawana usonji.
Ambao hawana usonji.
Lakini ikifika miaka 3 hii hali inakuwa inaondoka. Kwa hiyo ukimwona mtoto kishafika miaka 3 lakini inaendelea, manake anazo dalili za usonji.
Aha. Aha. Na katika hizi dalili kwa mfano mwingine anaweza akawa anazo hizo zote ambazo umezitaja, kwa maana umeweka katika makundi matatu, lakini kuna vitu vingi ndani yake. Au kuna mwingine anaweza akanazo pengine mbili tu, labda anafanya fanya tu mikono hivi na hiyo kujipiga piga, basi inawezekana akawa yuko hivyo.
Kila mtoto mwenye usonji ni tofauti, kila mmoja anakuwa na tabia zake, lakini hizi kuu tatu mara nyingi watoto wote wanakuwa nazo. Hili la kuzungumza, wanachelewa kuzungumza, na hili la kurudia vitu, pamoja na kupenda kujitenga na kukosa mbinu za mahusiano. Lakini hizi nyingine tuloongezea, wengine wanakuwa nazo, wengine wanakuwa hawana.
Kwa watoto wazungu au Waswahili, yani wako the same.
Hiyo haijalishi kabila wala rangi wala kitu chochote.
Kwa sababu naona hapa huyu ni mtoto wa kizungu huyu. Wazungu unaona asilimia kubwa wakiwa na hasira wanapenda kufanya vitu kama hivi. Sasa huku kwetu huku ukifanya vile mzazi wako anakubomoa kweli, sio masiara bwana.
Hapo ndo wanapokosea.
Kwa hiyo kumbe ni hata kwa watoto wa Kiswahili pia wana tabia hizo hizo. Kwa hiyo dalili zake hazina utofauti kwamba huyu mzungu, huyu Mwarabu, huyu nani, ni the same.
Sawa sawa.
Aha. Hiyo ni baadhi ya dalili ya maklipu ambayo imetuonyesha mtoto vile ambavyo anafanya, anavyochezea mkono, anavyojigonga, aina ya vitu ambavyo anapenda kuchezea. Dokta amezungumza na tumeona pia kwa picha moja kwa moja. Vitu gani vinaweza vikasababisha ugonjwa wa usonji, Dr. Zainab? Ni vitu gani hasa kwa maana ya pengine inatoka kwa mzazi, inaambukizwa ama inakuwaje?
Kama nilivyotangulia kusema awali, hakuna chanzo halisi cha ugonjwa huu, lakini kuna sababu tofauti ambazo zinachangia kupatikana kwa ugonjwa wa usonji. Na moja ni kama ulivyosema kwamba kuna sababu za vinasaba, ambapo ikiwa kuna mtu katika familia ana tatizo la usonji, hili tatizo kwenda kwenye kizazi kijacho inaongezeka, na hususan ikiwa kwamba yule mtu mwenye usonji mna uhusiano wa karibu zaidi, yani ikiwa mwenye usonji ni baba au ikiwa mwenye usonji ni ndugu yako, kwa hiyo kupata wewe ule usonji inakuwa kuna uwezekano mkubwa zaidi, tofauti ikiwa labda ni tatizo ambalo limetembea kwenye ukoo, labda Watu wa zamani huko, mababu, wazazi wa mababu, inakuwa ni tofauti.
Mm.
Na la pili, kuna hizi sababu za kimazingira. Kwa mfano, ikiwa mama wakati wake wa ujauzito anatumia vilevi, anatumia baadhi ya dawa, amepata maradhi ya maambukizi, inakuwa inaathiri ule ujauzito wake na mtoto anaweza kupata usonji.
Mm. Ndio.
Na kile kipindi cha uchanga, mtoto mfano akizaliwa na magonjwa ya kuzaliwa, au kama mtoto akizaliwa kabla muda wake, yani mimba haijatimiza miezi 9, au akazaliwa na kilo kidogo, yani kilo chini ya 2.5, uwezekano wa kupata usonji huongezeka.
Mm. Mm.
Kisha kuna sababu nyingine za kiumri ambayo hii inahusisha baba na mama.
Ndio.
Yaani ikiwa wazazi wakati ile wa kutunga mimba wana umri kuanzia miaka 40 na kuendelea, maanake pia kupata usonji, uwezekano wa kupata usonji kwa mtoto inaongezeka.
Mm. Inakuwa ni mkubwa zaidi.
Kwa sababu tayari kuna mabadiliko yametokezea kwenye miili yao, kwa hiyo mtoto anapata hili tatizo. Zipo sababu nyingine ambazo zinaendana na mfumo wa ubongo pia zinaweza kusababisha usonji.
Aha. Hizo ni baadhi ama vitu ambavyo vinaweza kusababisha usonji. Pengine ili tatizo ni kubwa sana kwa watu na inaweza ikawa inampa mashaka mzazi kwamba kwa tunavyoielezea si rahisi kwa mtoto kubadilika. Pengine inawezekana mtoto ambaye ana usonji sasa hivi baadaye kwa muda fulani akarudi akaweza kuishi kama watoto wengine. Dr. Zainab, Dr. Sulum.
Inawezekana kwa sababu kama tulivyosema mwanzo, hizi dalili tukiziwahi mapema tunaweza tukamsaidia huyu mtoto akapata mabadiliko. Na ndio maana tunapotibu usonji tunatibu kwa tunasema multidisciplinary, yani makundi mbalimbali au watu wenye elimu mbalimbali wanatakiwa kufanya kazi kwa pamoja kupata kumsaidia mtoto.
Ndio. Ndio.
Hii inajumuisha kwanza madaktari wa watoto pamoja na madaktari wa afya ya akili, wataalamu wa lugha, speech therapist, ambao watamsaidia mtoto kumwanzisha kuzungumza mapema.
Ndio. Mm. Ndio.
Alafu kuna watu wa kazi za mikono, occupational therapist, ambao pia watamsaidia huyu mtoto kuweza kujitegemea na kufanya kazi yeye mwenyewe. Watu wa ustawi wa jamii pia kwa ajili ya kumfuatilia huyu mtoto, watu wa wanasaikolojia pamoja na wazazi, walezi na walimu.
Ndio.
Kwa pamoja ndo tunaweza kumsaidia huyu mtoto, kwa sababu wazazi ndo wanakaa na mtoto muda mrefu, na kule skuli pia walimu ndo wanamuona yule mtoto.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo ikiwa tutamwahi mapema yule mtoto, changamoto zake tutaweza kuziwahi kwa mapema kwa sote.
Okay. Sasa hii cheni tunaiunganishaje hii ya wataalamu wa mambo ya sijui alama, sijui lugha, hii cheni tunaiunganishaje? Yaani ili nyinyi kama mnampokea mtoto mnaanza kumfanyia hizo treatment, vipi mnaunganisha hao watu wote wakaweza kushiriki?
Kawaida hawa watu wengine wanakuwa wanapatikana hospitali ya Mnazi Mmoja kama speech therapist, physiotherapist wanakuwepo kule, occupational therapist tunakuwa nao sisi, lakini sasa hivi tunafikiria kwamba hawa watu wote tuwe nao pale hospitali ili mtoto tusimpe shida, leo kaja hospitali, kesho ende zake Mnazi Mmoja.
Okay.
Kwa hiyo tunawaunganisha kwa sababu mental iko chini ya Mnazi Mmoja, inakuwa rahisi, lakini pia watakapoletwa pamoja tukawa sote tuko sehemu moja inakuwa rahisi. Lakini kwa sasa hivi watu wa ustawi wa jamii na wanasaikolojia tuko nao pamoja, na hata tukifanya clinic zetu tunakuwa kwenye mchanganyiko, anakuwepo daktari, anakuwepo afisa ustawi wa jamii, anakuwepo msaikolojia, anakuwepo na nesi. Kwa hiyo kwa pale tunakuwa tunafanya kazi kwa pamoja.
Aha. Aha. Tuko na madaktari Dr. Suluma Idi Aslan na Dr. Zainab Mwita Mgeni. Hawa ni madaktari kutokea kitengo cha afya ya akili hospitali ya Kidongo Chekundu pale. Niko sawa nikisema afya ya akili? Na kutokea kitengo cha Kidongo Chekundu pale ambapo leo tunazungumzia tatizo la akili, lakini katika engo ya ugonjwa wa autism ambao kwa Kiswahili fasaha unaitwa ugonjwa wa usonji. Kuna changamoto gani mzazi anaweza akakutana nazo kwenye kulea mtoto mwenye tatizo kama hili? Dr. Zainab.
Kwanza kuna changamoto ambazo zinatokana na zile dalili za mtoto mwenye usonji, kwamba mtoto yeye mwenyewe amefika mfano miaka 3 bado hajaweza kuongea, lakini hizi dalili zake zinaleta changamoto nyingine.
Ndio.
Unamkuta kama mtoto hawezi kutumia lugha kwa ajili ya kujieleza, itabidi sasa atumie njia nyingine kama labda kulia, kama vile kujipiga.
Kwa maana hiyo sasa mzazi itabidi amfikirie mtoto anataka nini sasa hivi, huyu anataka kulala au anataka kula au labda hii sehemu niliyomweka ina mazogo, yani yanamkera.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta mtoto anamtegemea sana yani mzazi wake ukilinganisha na watoto wengine, na ndio maana unakuta hata mfano yale maendeleo tegemezi ya mtoto yanaathirika kwa mtoto mwenye usonji. Labda mtoto mwenye miaka 7 kuna vitu tayari anatakiwa awe ameshaweza kuvifanya, lakini mtoto wa usonji anakuwa ni tofauti. Kwa hiyo atahitajia usimamizi zaidi kutoka kwa wazazi wake. Halafu mara nyingi matatizo haya ya usonji huwa yanaambatana na matatizo mengine ya utotoni. Kwa hiyo utamkuta mtoto mzazi maybe yani hakuna tatizo moja tu ambalo anahitaji kumsaidia mtoto. Labda mtoto ana matatizo ya kuanguka, mtoto ana utundu wa kupindukia, amekosa utulivu. Na watoto hao wanakuwa na changamoto za yani dalili hatarishi tunaziita, ambazo unamkuta mtoto kwa mfano kama hivyo anajipiga, anajitafuna mtoto mwenyewe, anajigonga kichwa kama tulivyoona kwenye ile clip, alafu anakosa usingizi wakati wa usiku. Kwa hiyo unamkuta mzazi ndo anayekaa na mtoto muda wote, kwa hiyo na yeye pia yanakuwa yanamuathiri.
Ndio. Aha. Tuko na clip ya mzazi ambaye mwanawe alikuwa na tatizo hili na sasa hivi kidogo alhamdulillah amepata nafasi ya kuzungumza. Naweza nikamweka katika wale wazazi mashujaa ambao wameamua sasa kuwabeba watoto na kuwapeleka kuhakikisha wanarudi katika hali ya kawaida, kama ambavyo madaktari wamesema kwamba hili tatizo linaweza kuondoka kwa kushirikiana na wataalamu mbalimbali ambao wao wamekuwa wakifanya nao kazi. Twende tukapate nafasi ya kumtazama mzazi huyu akizungumza, na baadaye tutarejea tena hapa kwa ajili ya kuendelea na kile ambacho tumekianzisha kwa siku ya leo, ugonjwa wa usonji. Hili ni tatizo, na kwa dalili ambazo zimesema hapa tunaona kwamba wazazi wengi watoto wetu wana hizo changamoto. Wengine wanasema mtundu tu kalisi kwa babu yake, lakini inawezekana ni sehemu ya hilo tatizo la usonji. Twende tukamtazame mzazi huyu.
Tatu katika usiku mmoja, na alikuwa akipiga kelele. Saa nyingine huwa anatafuna usiku, anavuta, alimradi kwamba na wewe mzazi uwe macho, mshirikiane naye katika swala zima la kukaa macho usiku. Isitoshe kwamba mchana vile vile mtoto alikuwa hataki nguo, anakwenda tu kama vile alivyo. Choo chake saa nyingine vile vile anaweza akakirudia akawa anatia kinywani, yale alikuwa chochote anachokuta yeye mbele yake ni kula tu yeye. Kwa hiyo ilikuwa kidogo hali yake mbaya, si kidogo, in fact sana, ilikuwa hali yake mbaya kabla sijamleta hospitali.
Sawa. Stop. Ni ameyapata baada ya kuanzishiwa matibabu.
Asante sana ndugu mtangazaji, mabadiliko aliyokuwa nayo sasa hivi Sale kwamba analala vizuri alhamdulillah. Ni kama mtoto wa kawaida, na mimi nashukuru kama ni mzazi napata usingizi vizuri. Kipindi cha muda mrefu sana alikuwa anakosa usingizi. Kwa hiyo sasa nashukuru alhamdulillah, karibia miaka 8 nyuma alikuwa silali kama kawaida. Ndio hiyo kama kuamka usiku mara tatu mara nne, lakini sasa hivi alhamdulillah kama atamka ni mara moja. Kwa hiyo analala vizuri usiku na analala mchana vizuri tu. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo alhamdulillah. Na anapata utulivu wakati wa mchana, anaweza kukaa kwa muda mrefu akanaangalia television, hususan vipindi vya cartoons. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo alhamdulillah.
Nani alikushauri kumleta katika hospitali ya magonjwa ya akili?
Alinishauri kumleta katika hospitali ya magonjwa ya akili ni Dr. Fahamni ambaye ni mama yake, ni mke wa mdogo wangu. Yeye ndo alinishauri kumleta hapa katika hospitali hii. Kwa hiyo nashukuru nimefanya jitihada za makusudi kumleta na nashukuru alhamdulillah nimepokelewa vizuri na naendelea vizuri na timu nzima ya Dr. Zainabu. Alhamdulillah nashukuru wamenipokea vizuri kwamba naendelea nao katika kliniki zao za hapa hospitali.
Unaishauri vipi jamii au watu ambao wana watoto kama hawa?
Anashauri jamii, ndugu mtangazaji, au watu wanaoishi na wagonjwa kama hawa wasiwaweke labda wakawa na dhana potofu, manake wingi tuna dhana potofu kwamba labda mtoto anasumbuliwa na mdudu, labda mtoto anapata tatizo la kifamily, labda mtoto yuko hivi. Kwa hiyo tunadanganyika sana. Mimi nashauri kwamba jamii wenye watoto kama hawa wafanye kwa maksudi kwanza kuwaleta katika hospitali kama hizi kupata ushauri wa madaktari, kwamba madaktari wao wanafahamu zaidi. Na tapokuwa swala hili limeshindikana, sidhani kwamba watakuwa wanachukulia nguvu, isipokuwa watatoa ushauri wa zaidi kuhusiana na swala la watoto kama hawa.
Tumerejea tena. Mwanzoni uliona clip ambayo ya mtoto mzungu yule, pengine ulishangaa kidogo, lakini tulipata majibu kwamba dalili ni zile zile, lakini pia ilikuwa ni changamoto kidogo kuwapata watoto hapa kwetu ambao pengine unaweza ukarekodi vitu kama vile, kwa sababu pia kumekuwa kuna changamoto ya wazazi kuwatoa watoto wao. Dr. Zainab, nibakie kwako wakati jamaa anazungumza hapa, mzazi, ni kwamba bwana, namshukuru pia Dr. Zainab amenisaidia nini, hongera sana. Na mimi ninapomuona daktari ama mwanamama amekuwa daktari, naona ni kama ameenda kwenye profession yake ya kawaida, kwa sababu wanawake automatically mnakuwa ni madaktari, kwa sababu mnafahamu vitu vingi. Mtoto akiwa mchanga pale unaweza akilia tu najua huyu ana tatizo hili, ana tatizo tofauti na sisi. Naweza akalia nikambeba nikamrusharusha, kumbe anaumwa na tumbo hata sijui. Kwa hiyo hongereni kwa wote. Dr. Zainab, wakati tunampokea huyu mtoto alikuwa katika hali gani? Tunamwona sasa hivi bado pale anapiga shughuli, si mchezo, maana mara kashika chupa juisi, mara kashika nini. Kama ndo afadhali vile, je, wakati tunampokea alikuwaje?
Wakati tunampokea huyu mtoto alikuwa amekosa utulivu moja kwa moja. Tulikuwa na clinic na baba yake hiyo siku, akawa mtoto anatembea, anavua nguo, anakaa tu peke yake. Wakati tunamhoji yule mzazi ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu mtoto anatoka nje, itabidi mzazi amfuate tena mtoto amlete pale. Kwa maana hiyo mzazi mwenyewe alituelezea pia alikuwa mtoto halali nyumbani, anajitafuna, na kiukweli hasa alikuwa hana matumaini ya kihivo.
Ndio.
Lakini baada ya kutumia dawa tukaja kumuona tena baada ya wiki mbili, yeye mwenyewe alitueleza kwamba kuna baadhi ya vitu tayari vimeanza kupungua.
Badilika.
Na alipokuja tena clinic mara ya tatu ndo alitushukuru sana. Akasema mimi mwenyewe yani nisingetambua kama sikuelekezwa kuja huku, nisingefikiria. Sasa hivi ninaanza kupata matumaini, naanza kumpangia mtoto wangu baadhi ya vitu vya kufanya baadaye.
Ndio. Aha. Tupo kwenye Afya Tip na leo tunazungumzia ugonjwa wa usonji. Tuko na Dr. Suluma Idi Aslan pamoja na Dr. Zainab Mwita Mgeni. Nataka nikakupatia nafasi ya kutazama Afya Tip katika kile ambacho tumekuwa tukikifanya katika vipindi vingine. Tunakupatia Afya Tip leo, na leo ni kwa namna gani unaweza ukajichunguza mwenyewe ukiwa nyumbani na kugundua kansa ya matiti. Twende tukapate nafasi ya kutazama. Hii ni Afya Tip kutokea kwenye kipindi cha Afya Kwanza. Mimi ni Chiwili JR.
Kwa jina naitwa Sabrina Abdalla Ali, ni muuguzi kutokea kitengo cha usingizi na gazi Mnazi Mmoja Hospital. Leo tupo hapa kwa ajili ya kueleshana kuhusiana na kansa ya matiti ambayo inaonekana ipo katika dunia na imetuzunguka. Kwa hiyo leo hapa tutaonesha hatua fulani ambazo utazichukua wakati wewe mwenyewe binafsi ukijiangalia matiti yako endapo ukiwa nyumbani kabla hujaonana na mtaalamu wa afya au daktari yoyote. Kwa hiyo hapa tutaonesha hatua hizo. Kupitia hivyo wewe mwenyewe unaweza kujitambua dalili hizo na kuyatambua maziwa yako jinsi gani unaweza kuyajua. Hivyo sasa kuna hatua mbili mpaka tatu, na hatua hizi tunaangalia kwamba unaangalia kwa hivi ambavyo mimi mwenyewe nimesimama au utaangalia mwenyewe ukiwa umelala. Wakati hatua hizo unazifanya ukiwa nyumbani kwako, utaenda kwenye kioo chako, utasimama kama nilivyosimama mimi, ambapo hapo umetoa nguo zako, umebakisha maziwa yako. Ukifanya hivyo uwe katika hali ya utulivu, hakuna disturbance yoyote. Hivyo sasa unaangalia maziwa yako kupitia kioo chako, utajua maziwa yako yakoje. Kwa kawaida maziwa ukipandisha mikono juu, kwa kawaida maziwa yetu tunataka yawe sawasawa, yani yatufate kwa kawaida. Endapo maziwa ukiweka mikono hivi maziwa hayaja kufata au mmoja wapo likaenda chini, kwa hiyo sasa hapo ziwa moja utaangalia kwamba litakuwa lina tatizo. Kwa hapo ujiangalie wewe mwenyewe na ujifikirie ni tatizo gani kupitia dalili hizo. Ukimaliza hapo Unachukua mkono wako huu wa kushoto unaweka nyuma hivi kama nilivyoweka mimi. Unachukua mkono wako huu wa kulia, unatumia vidole vyako hivi kwa kutumia tumbo hizi za vidole. Unachukua unakuja kuweka hapa takriban katika bega letu hili, tukishuka chini hapa tunaona mfupa. Kwa hiyo utaligawa ziwa lako hapa kwenye mfupa, chini ya mfupa huu utaligawa ziwa lako saa 6. Ukishaligawa ziwa lako saa 6, utaanza kupalpeti, kwa lugha ya kitaalamu tunaita kupalpeti, lakini wewe utapapasa. Utaanza kupapasa hapa chini huu mfupa, utaanza kupapasa kupapasa ziwa lako lote hili unaenda nalo, unapapasa unapapasa kwa kutumia tumbo za vidole. Kwa hiyo unapapasa mpaka ziwa zima hili unalishukia chini, unaliangalia. Hapa tunaangalia ikiwa ziwa lako pengine lina uvimbe wowote, au kwa kupitia hii mpapaso wako utapata maumivu sehemu yote kupitia ziwa lako. Kwa hapo utajigundua dalili hizo ikiwa kuna uvimbe huo. Lakini tunasema sio uvimbe wote ni kama ni saratani ya matiti au ni kansa ya titi. Kwa hiyo hapo utajigundua. Ukishajigundua hiyo dalili, utakuja kwa mtaalamu wa afya aliyo karibu nawe au daktari kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Ukimaliza mkono wako huo wa kushoto, utakuja huu mkono wako wa kulia, utafanya kama nilivyofanya hivyo kwenye mkono wangu huu wa kushoto. Utaangalia tena ziwa lako, utalikata kama nilivyosema awali saa 6, utapalpeti au utapapasa kupitia ziwa lako hilo kwa kutumia tumbo zako hizi za vidole. Utaangalia, utalipapasa ziwa lako mpaka chini kupitia mikono yako hiyo. Ukimaliza hapo, unaangalia ziwa lako. Je, kuna uvimbe wowote kupitia chuchu zako hizi? Pengine kutakuwa kuna mwasho au kutakuwa kuna mwekundu. Na ukimaliza hapo, utayabinya maziwa yako. Kama ziwa litakuwa linatoka usaha au damu au uchafu wa aina yoyote ambao sio wa kawaida, basi kupitia dalili hizo unatakiwa uharakie kwa daktari au mtaalamu wa afya yoyote aliyo karibu na wewe. Maziwa yako takriban tunatarajia mama mjamzito ambaye akibinya maziwa yake ndio yanatoka maziwa. Kwa mtu wa kawaida hatategemei ziwa lake lolote litoke kitu chochote ambacho kitatoka katika maziwa yake. Tumeelewana? Tukimaliza hapo, tukishaangalia hilo ziwa letu liko sawa, tunakuja tunageuka tena kwenye kioo chetu. Wakati tunageuka tunaangalia kupitia kioo chako, kinakuzungumzia kila kitu na kinakuonesha kila kitu ambacho wewe unacho. Kwa hiyo ukifanya hivi, tunategemea hizi muscles ambazo tunaita zitakufata hivi na maziwa ambayo yote yatakufata. Tumeelewana? Kwa hiyo hapo endapo ziwa lako moja likawa limeshuka au umeliona haliko sawa, kwa hiyo ziwa lako hilo utaangalia kwamba halina tatizo na uje kwa uchunguzi zaidi. Tumefahamiana hapo. Ukimaliza hapo, utageuka hivi na kugeuka hivi kwa kujiangalia maziwa yote na sehemu zote mbili. Tumeelewana hapo? Tumefahamiana. Ukimaliza hapo, utainua, utalaza mikono yako hivi. Tunategemea ukilaza mikono yako hivi, maziwa yatakufata hivi chini. Kwa hiyo sasa ziwa moja wapo endapo ukiweka mikono yako hivi halitakufata, ujue hilo lina tatizo na halitokuwa sawa sawa. Kwa hiyo hapo kupitia dalili hizo tulizoelezana kwamba ukiona mwasho au kutoka usaha kwenye ziwa lako, mwekundu ambao umefanya sio wa kawaida katika ziwa lako, basi onana na daktari ambaye yupo karibu.
Ni Afya TV umepata nafasi ya kuitazama kwa maana ya namna gani unaweza ukajichunguza mwenyewe na kugundua kansa ya matiti ukiwa nyumbani. Anakuelekeza hapo mtaalamu, lakini najua wanawake vyuo wanakuwa mnavyo. Kwa hiyo ni rahisi sana kufanya uchunguzi, lakini program hizi unazipata live kwenye YouTube, zinakuwa zinawekwa huko kwa maana ya YouTube channel yetu ambayo ni Zanzibar Outreach Program. Unaweza kupata na ukawa unaangalia hiyo clip na wewe unafuatisha kufanya na unapata nafasi ya kugundua. Lakini kama inaweza kaa ni ngumu, basi ni bora ukaenda hospitali, kwa sababu hili tatizo lipo na lipo kwa asilimia kubwa sana. Tatizo ni ile watu tu kwenda kujigundua, kusubiri mpaka ishakuwa tatizo kubwa, inaanza kutoka nje, inaanza kuleta shida sasa. Kwa Hiyo ni muhimu zaidi, na inapofika mwezi Oktoba inakuwa ni mwezi wa kujichunguza wenyewe. Kwa hiyo unaweza, sio lazima usubiri mpaka Oktoba, unaweza ukaanza hata leo ama sasa hivi hapa ukajichunguza na kugundua kama una hilo tatizo ama la. Leo tuko na madaktari mashupavu kabisa, na anasema masuperwoman. Tumerejea tena bwana, na tuliangalia changamoto za mzazi, tukaangalia malezi, lakini nataka tuangalie kwa upande wa mtoto ambaye ana hili tatizo, nini baadaye kinatokea kama hakupatiwa matibabu? Kwako dokta.
Kama hakupatiwa matibabu ataendelea kuwa tegemezi, lakini tunajua kwamba kuna wagonjwa wa usonji ambao wanakuwa vizuri tu wakiwa watu wazima, tunaita high functioning autism. Hawa wanakuwa wakipatiwa matibabu wanakuwa vizuri, wanakuja kupata kazi, wanaweza kujishughulikia na kila kitu, japokuwa wanakuwa na changamoto zao pia. Lakini ikiwa hatopatiwa matibabu, kila siku atakuwa tegemezi mpaka anakuwa mtu mzima, yuko kwa mama, mama ndo amfanyie kila kitu au baba ndo amshughulikie na kila kitu. Kwa hiyo ni vizuri kupata matibabu mapema.
Kwa hiyo hata yani ili tatizo linaendelea hata mtu anapokuwa na ukomavu wa akili bado anakuwa na hizo changamoto, na hizo hasira, hawezi kusema pia, ama au kunakuwa kuna mabadiliko kidogo
Ikiwa atapatiwa matibabu, hizi tabia zinakuwa zinaondoka taratibu mpaka mwisho anakuwa vizuri.
kama hajapatiwa,
Kama hajapatiwa, manake zitaendelea kukuwepo.
kwamba ile baba mtu mzima hawezi kusema kama nataka kula.
Kwa sababu hajasaidiwa kuweza kusema. Kwa hiyo atakuwa haoni haja ya kuzungumza.
Kwa hiyo haoni haja.
Akiwa ana tatizo yeye atakuwa analia, atakuwa anajipiga, atakuwa anajiumiza. Lakini ukimwahi mapema atakuwa vizuri tu kama watoto wengine.
Na ukimwacha mpaka amekuwa mkubwa, baba lenye miguvu yake, si itakuwa hatari ndani.
Inakuwa changamoto sana kwa wazee.
Aha. Pale hospitali Dr. Zainab pengine mnatibu haya maradhi kwa asilimia kubwa. Pengine tukugusia kidogo. Yaani inatumikaje? Kwa mfano kuna vidonge kabisa na meza kwa ajili ya kupata huo utulivu wa akili, ama ni hiyo mambo ya kisaikolojia tu mnatengeneza, matibabu yanakuwa yakoje?
Kwa hatua ya kwanza tunatoa kipaumbele kuondoa hizi dalili hatarishi kama hizi dalili alizoongelea Dr. Suluma za kujipiga, kutafuna, hali ya kukosa usingizi, kwa sababu hii inakuwa ni changamoto kubwa kwa ule mtoto pamoja na wale wazazi wake au walezi, watu wanaokaa naye pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo tunatoa dawa za vidonge, zipo dawa maalum tunawapa watoto, zinawasaidia kupunguza zile dalili hatarishi. Kwa hiyo pale mtoto ambapo anapata utulivu sasa kidogo, ndo tunaweza kuwahusisha watu wengine ambao Dr. Suluma aliwataja hapo kabla, kama wanasaikolojia, watu wa ustawi wa jamii, alafu pia kufanyishwa zile kazi za vitendo na watu wataalamu wa kazi za vitendo, occupational therapist, pamoja na hawa wataalamu wa lugha, speech therapist. Alafu vile vile kuna hawa wataalamu wanaofundisha watu mazoezi ya viungo, physiotherapist, pia wanahitajika. Na mwishoni tunahitaji walimu, tunahitaji walezi, tunahitaji na wazazi. Na hili mara nyingi watu wengi wanasahau hawa watu tuliowataja mwishoni, wanaonekana kama labda umuhimu wao ni mdogo. Lakini kwa mfano tukimchukulia mwalimu, ikiwa kuna mwalimu tu anasomesha darasani, darasa lina watoto 60, ndani yake kuna mtoto ambaye ana tatizo la usonji, inakuwa ni ngumu kumpatia mahitaji yake yule mtoto. Kwa hiyo yeye kujifunza inakuwa ni ngumu sana. Lakini kukiwa kuna mwalimu maalum, labda kila mtoto wa usonji ana mwalimu wake. Kwa hiyo mwalimu ana uwezo wa kumsimamia, wa kumfundisha baadhi ya vitu. Kwa maana hiyo walimu wanahitajika maalum, walezi na wazazi ambao tayari wanauelewa na wamekubali tatizo hili.
Tubaki hapo hapo kwako kabla sijaenda kwa Dr. Suluma. Ni umri gani ambao naweza nikasema mtu akifikia anasema hapa hapa hatibiki? Ama umri wowote, hata kama kuna mtu mzima unamjua baba amechelewa kupelekwa huko, mnaweza tukambadilisha na akabadilika.
Tatizo la usonji ni tatizo endelevu. Yaani kwamba sio hakuna dawa tukasema tunatoa hii dawa usonji umekwisha. Haiko hivyo, ni tatizo endelevu.
Kwa maana hiyo zaidi ni kwanza hizi dawa tunazotoa ni kutoa utulivu. Halafu hivi vitu ambavyo wanafundishwa mtu mwenye usonji ni kwa ajili ya yeye kuweza kukabiliana na mazingira, kwa sababu hatuwezi tukabadilisha mazingira tukasema kuanzia leo labda kwa mfano ndege zisiruke, haiwezekani. Kuanzia leo nje kuikiza, haiwezekani. Kwa maana hiyo lazima mtoto yule mwenye usonji ajifundishe sasa kwamba hizi ni hali za kawaida.
Kuzoea yani.
Na pia kuna mazoezi mengine anafundishwa jinsi ya kupata utulivu wakati vile tayari yeye ameshaanza kujisikia tafrani. Nini afanye, mazoezi gani afanye msaidie kidogo kutulia. Kwa maana hiyo hatuwezi tukaitibu usonji moja kwa moja, isipokuwa tunaweza tukapunguza hizi dalili, na baadaye watoto wanatofautiana katika ukuaji wao. Kama wakiwahishwa mapema, basi maendeleo yao yanakuwa ni mazuri, tofauti hawajawahishwa mapema. Kuna wengine wanategemea kidogo tu, kuna wengine wanahitaji usimamizi mkubwa zaidi.
Okay. Kwa mtu mzima sasa, hapa naona tunazungumzia sana watoto. Nataka mtu mzima kama mimi nishakuwa mkorofi, najipiga, wazazi wamechelewa kunileta pale clinic, nikiletwa sasa hivi naweza kusaidiwa pia.
Unaweza kusaidiwa, na mara nyingi kama hili tatizo likifikia mpaka utu uzimani, kuna magonjwa mengine ya akili yanakuja sasa. Kwa mfano matatizo ya sonona au msongo wa mawazo, unyonge wenye kupindukia, kwa sababu unajikuta wewe upo kwenye dunia yako, umekuwa umepitia changamoto tofauti na wenzako. Labda wakati unakuwa umenyanyaswa, watu wamekutenga, hawajakuelewa.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka umefikia kwa mkubwa, pengine uko mwenyewe hujapata mwenza. Kwa maana hiyo unakuta maisha yako ni tofauti sana, ni ngumu sana kuishi na tatizo hili. Kwa hiyo rahisi kupata mfano matatizo haya ya sonona. Yako matatizo mengine ya akili kama wasiwasi, inatokana na mara nyingi ule wasiwasi katika sehemu za mikusanyiko, kwa sababu sehemu zenye mikusanyiko ndio zinakusababishia dalili zako kuja juu, kwa sababu ndio watu watakuwa wako pale, itabidi uongee nao, inakuwaje na wewe hujaona haja ya kuongea wala hutaki kuongea nao. Sehemu za mikusanyiko labda kwenye maharusi ndio sehemu zenye mazogo, watu wanasherekea, ile ni starehe kwao. Sasa unajikuta ukikaa katika ile mikusanyiko, basi wasiwasi wako unakuja juu. Kwa maana na hata hawa Dr. Salum aliongelea hawa ambao watu wenye usonji ambao usonji wao ni kwa kiwango kidogo, labda wamekuwa watu wazima, wameweza kupata sehemu ya kufanyia kazi, zinakuja changamoto kwa sababu bado watapendelea wao wasibadilishiwe mazingira, wafanye kazi katika mazingira fulani. Kwa hiyo ataonekana huyu labda ni mtu mkaidi, hapendi mabadiliko, yeye yuko tu mwenyewe mwenyewe, anataka vitu lazima viwe vile ambavyo anataka yeye, ikamsababishia asiwe na mahusiano mazuri na wale wafanyakazi wenzake.
Hapo hapo kidogo naomba nichangie.
Kwa kujazia.
Kwa watu wazima ambao tuseme wana hizo tabia hatarishi kama kujipiga, kujitafuna, kujiumiza, hata kama ameletwa katika umri mkubwa, yani kisha kuwa mkubwa, mtu mzima, tunaweza kuwasaidia kwa zile zile dawa ambazo tunazitoa kwa watoto, lakini kwa dozi ya watu wazima, ili kuondosha, kupunguza zile dalili hatarishi kama hivyo kujiumiza, kujipiga, kukosa usingizi.
Aha.
Tunawasaidia kwa dawa na wanafaidika zaidi na dawa.
Okay. Labda mwamko wa wazazi pengine tumepata tu clip ya huyu baba hapa, yeye yuko na mwanawe amemleta na ameona kuna kidogo kuna afadhali ama mabadiliko, amesaidiwa. Mwamko kwa watu kuja pale hospitali kuleta watoto wa aina hii ukoje?
Mwamko bado ni mdogo kwa kwetu, wazazi tunawaona kidogo sana, lakini pia tunashukuru kwamba wanajitahidi siku hizi kuwaleta watoto wao katika hospitali yetu na wanakuwa wanapeana habari wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo na tukiangalia huu ugonjwa wa usonji kwa Tanzania unampata katika kila watoto 90 anapata mtoto mmoja. Kwa hiyo upo sana, lakini tu wazazi hawajajua kama hili ni tatizo. Na kama ulivyosema mwanzo, pengine mzazi anaona tu mgonjwa wake, yani mtoto wake ana utundu tu wa kupindukia, mkorofi tu, au pia wana imani potofu kwamba haya ni maradhi ya Kiswahili.
Mkorofi tu, jeuri.
Changamoto kubwa tunaipata kwa wagonjwa wetu ni kwamba imani potofu. Mara nyingi wanakuja ishakuwa, yani washampitisha kwa waganga wengi, kisha tibiwa mtoto kwa makombe, kisha tibiwa kwa dawa za Kiswahili, kwa hiyo analetwa mtoto kisha kuwa vibaya. Kwa hiyo bado uelewa ni mdogo.
Aha. Okay. Sawa, tunazungumzia ugonjwa wa usonji ambao mara nyingi unaanzia, kwa mujibu wa daktari anasema mtoto kuanzia mwaka mmoja na nusu miwili huko unaweza kuanza kuziona dalili za tatizo hili. Kwa hiyo kama mzazi Unaweza kumwaisha mwanao kwa wataalamu hawa na akasaidiwa kurudi kwenye hali ya kawaida, ingawa dokta amesema sio kwa 100%, lakini kunakuwa kuna mabadiliko kidogo. Labda pengine tuna utaratibu wa kuwafikia ukiachana na hivi vipindi vya TV nini, pengine huwa kawaida wenyewe mnafanya zile outreach kwenda kuambia watu nini kwamba hili ni tatizo la kitaalamu si la waganga. Tunao huo utaratibu.
Ndo tunauanzisha sasa hivi kwa sababu tangu tumeanza kliniki yetu ya magonjwa ya akili kwa watoto, magonjwa ya akili kwa watoto ni muda mfupi tu tangu tumeanza, lakini tunajipanga kufanya hivyo, kuwafikia wazee hasa waliokuwa mbali, na kwa sasa hivi tutaanza pia kwa mashuleni kwa sababu kuna watoto pia ambao wanaathirika zaidi kipindi hichi cha ukuaji. Kwa hiyo tuko kwenye process sasa hivi za kuwafikia watu.
Aha. Basi sawa, mimi bwana nawapongeza sana na mmefanya machaguo sahihi. Kwa nini mlichagua huku kwenye magonjwa ya akili huku dokta? Kwa nini?
Mimi kwa upande wangu nahisi kwamba afya ya akili ni kitu ambacho hakina utambuzi mkubwa.
Ndio.
Ni rahisi sana kumwambia mtu una tatizo la moyo, unatakiwa utumie dawa fulani, usipotumia moyo wako utapata shida. Una tatizo la sukari au umevunjika mfupa, itabidi upate matibabu ya upasuaji. Lakini ni ngumu sana mtu kumwambia kwamba una tatizo la akili, kwa sababu tayari mtu anahisi ukimwambia tu hivi tayari mtu anahisi kama ushamnyanyapaa, tayari kama yeye ni mtu pungufu.
Una tatizo la akili.
Na kuna uzito sana, wagonjwa wengi wana uzito sana kukubali hili tatizo, kwa sababu watu wanahisi ukiwa na tatizo la akili maisha yako yamekwisha. Lakini sio kweli. Tunapokea wagonjwa wengi ambao yani wana vyeo tofauti, wengine ni makarani, wengine ni madaktari kama sisi, wengine utakuta ni yani watu wanafanya kazi katika haya masuala ya ujenzi, watu aina tofauti tunawapokea na wana uwezo wa kuendesha maisha yao kama kawaida, isipokuwa wakipata matibabu ya tiba ya akili wanaweza kukabiliana na zile changamoto zao.
Ndio.
Kwa hiyo na tatizo la akili ubaya wake ni kwamba linapokaa, kila likikaa muda mrefu linaathiri sana maisha ya mtu katika nyanja tofauti, ikiwemo kijamii, ikiwemo katika vitendea kazi.
Ndio.
Kwa maana nimehisi kuna umuhimu mkubwa sana na hii kazi imenivutia sana.
Ndio. Aha. Leo tulikuwa tunazungumzia ugonjwa wa usonji na tuko na madaktari wawili hapa, hawa ni wataalamu kabisa, Dr. Suluma Idi Aslan pamoja na Dr. Zainab Mwita Mgeni ambao wamefafanua vizuri aina ya matibabu kitaalamu kabisa. Unaona kwamba ni wabobezi na wako vizuri kwa upande huo kwenye afya ya akili. Naishauri nini jamii ama wazazi wenye watoto wa aina hii na wanawaficha? Hii ni kwa wote, tuanzie kwa Dr. Suluma, baadaye tumalize na Dr. Zainab. Shauri kwa wazazi.
Tunawashauri kwanza wasiwafiche watoto, wawalete, wapate matibabu, wapate kusaidika. Kama nilivyosema mwanzo, watoto wenye usonji wanaweza wakajishughulikia wenyewe, na kuna wengine ambao wanaweza wakasoma wakawapita hata watoto wa kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo wasiwafiche, wawalete kliniki yetu. Kliniki yetu ya watoto inafanyika kila siku ya Jumatatu na Jumanne asubuhi mapema.
Ndio.
Kwa hiyo tunawashajihisha kwamba wawalete, wasiwafiche watoto ili wapate kusaidika mapema.
Okay. Aha. Dr. Zainab, wewe nataka pengine tugusie swala zima la ukiacha kuwashauri wazazi, lakini nataka tuone wazazi nao ambao wanawalea hawa watoto huwa mnawasaidia vipi? Kwa maana mnamtreat mtoto peke yake ama mzazi pia naye anakuwa na darasa lake maalum kwamba huyu ili muende sawa unatakiwa ukae naye hivi hivi hivi.
Sasa
Huwa tunamfanyaje mzazi?
mzazi na yeye anahitajika kupata tiba, kwa sababu kwanza ile kukaa na mtoto mwenye matatizo kama haya na ilhali watu wengi hawatambui, anakuwa hapati support ya kutosha. Kwa maana hiyo huwa tunakutanisha na wasaikolojia, ambapo kule wanafundishwa mbinu tofauti za kuishi na mtoto, na wao wenyewe bila shaka kuna tabia wanazitengeneza, tabia salama ambazo kwa wao ni sawasawa, ambazo wanazitumia kwa ajili ya kukaa na yule mtoto, kwa vile zile changamoto ni mpya.
Okay. Ndio.
Wakati mwingine hizi tabia wanazozitumilia huwa zinawaathiri wao maisha yao pamoja na yale ya mtoto. Kwa hiyo ukienda kule kwa mwanasaikolojia anaweza kugundua na akakufundisha sasa tabia mbadala za kufanya.
Alafu vile vile wanatakikana hata mtoto wao wanapokwenda kwa mfano kwa kufanya hizi kazi za vitendo, kwa mtaalamu wa kazi za vitendo, occupational therapist, wanakuwepo pamoja na wao wapate kujua vitu gani watoto wao wanafundishwa na wao wawe wanawafanyia nyumbani.
Aha. Okay.
Na baadhi ya wazazi pia wanakuwa wana matatizo, wanahitaji watu wa ustawi wa jamii wawasaidie katika makuaji wa mtoto.
Ndio.
Unaweza kumkuta labda mama yuko mwenyewe ana watoto watatu ameachika, baba hamsimamii mtoto katika ukuaji wake. Kwa hiyo mtu wa ustawi wa jamii wanatumia hii fursa kumpigia baba, kumuita, kuongea naye, kuwaelekeza nini wafanye.
Kama na wasaidiane sasa kwenye majukumu.
Sasa wasaidiane.
Aha. Na da bwana baba sisi. Acha. Bana, mimi nawashukuru sana. Madaktari nawashukuru sana kwa kuja hapa, na nafikiri tunaweza tukazungumza pia na mwendeshaji wa kipindi hiki kwa siku nyingine, tukaja kuzungumzia tatizo jingine la akili. Mara nyingi mimi nataka kufahamu wale watoto ambao wanakuwa hawana vichwa vyao viko nini, naona ni tatizo kubwa kidogo, sijui ile inaitwaje ile kitaalamu ugonjwa ule.
Vichwa vyao viko,
Yaani hawana wako kama flat hivi.
wana vichwa vidogo.
Wanakuwa vidogo alafu viko flat, wanapenda sana kucheza cheza. Yuko mmoja unaona anacheza cheza sana, akisikia mziki popote amefika. Na nataka siku tuje tuzungumzie watoto wa aina ile pia, kwa sababu kuna watu wanaona kama lile ni tatizo la mtu tu linapatikana kwenye ukoo pengine. Naweza nikamwambia dokta, tukaja kulizungumzia.
Itapendeza hivyo.
Mimi nawashukuru na niwatakie kazi njema, kwa maana hizi kazi ambazo zina changamoto na ni za kujitoa sana. Kwa hiyo nikupeni hongera na nikutakieni kazi njema.
Asante sana.
Na imani siku nyingine tutakuja pale kuja kuangalia maendeleo ya huyu mtoto ambaye tumemrekodi, atakuwa yuko sawa, tutazungumza naye na yeye kama mzazi ataruhusu. Kwa leo tumefikia tamati kupitia kipindi cha Afya Kwanza. Tulikuwa tuko na madaktari wawili hapa, Dr. Suluma Idi Aslan pamoja na Dr. Zainab Mwita Mgeni. Hawa ni wataalamu wa afya akili kutoka hospitali ya Kidongo Chekundu pale, ambao wametufahamisha vitu vingi sana kuhusiana na ugonjwa wa usonji ambao labda tulikuwa hatujui ama tunaona tu watoto na tabia hizi lakini hatujui kama hili ni tatizo kubwa. Kwa kufikia hapa tumefikia tamati kwa leo, lakini mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi bora zaidi cha Afya Kwanza kwa wiki ijayo. Nyuma ya kamera alikuwepo Juma Msele, Mama Juma Kado, alikuwepo Bi Siwazuri Binti Omar, lakini pia Abdul Hator, na mwendeshaji wa kipindi ni Dr. Naufar ambaye yeye ndio mwandaaji na kufanya vitu vingi sana kuhakikisha kipindi hiki kinakuwa kikubwa, na ndio maana unaona kuna timu kubwa pia nyuma kuhakikisha kile ambacho unakitazama kinakuwa katika ubora wa hali ya juu. Mimi naitwa Chiwile JR. Programu hizi zinapatikana kupitia YouTube. Unaweza ukasearch pale Zanzibar Outreach Program na unapata nafasi ya kuziona. Siku na wakati mwingine, bye bye kwa sasa.